Wakazi wa kata ya Ifurifu, halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara, wameahidi kuongeza nguvu ili kujengwa majengo yatakayowezesha sekondari yao ya kata kuwa ya mchepuo wa sayansi na high school.
Watoto wangu walikuwa wanasoma mbali sana, walikuwa wakitoka Nyansurura mpaka Nyakatende, hawajala tangia asubuhi, wanaamka nyumbani saa 12 mpaka tena saa 12 ndio wanafika nyumbani hawajala. Mimi namshukuru sana rais wetu Samia alilofanya, hata na mimi nafurahi, watoto wangu walikuwa wanashinda na njaa.
Kwa leo kupata sekondari jirani kwenye kata yetu imetusaidia sana sana sana. Tumeepukana na changamoto hiyo. Watoto wengi walikuwa wanapata mimba za utotoni na wakashindwa kuendelea na masomo. Mimi kwa jitihada hizi namshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nashukuru sana diwani wetu pamoja, nashukuru mheshimiwa mbunge, namshukuru na Rais Samia. Watoto wetu walikuwa wanateseka sana, walikuwa wanaenda Nyakatende kusoma kuanzia saa 12 wanarudi nyumbani hadi saa 1 hawajara.
Kwa jina naitwa Charles Choto, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kabegi. Ujio wetu sisi wanakata Ifurifu ni shule hii kuwa high school, ndio ujio wetu, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutupatia hizi hela ambazo zimetuwezesha kujenga majengo haya yanayoonekana.
Kwa vitendo tunaanza kuiona kwa vitendo. Cha msingi ni kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge na kumuunga Mheshimiwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, rais wa jamhuri hii, kwa kazi kubwa iliyofanyika. Hili jitihada na ndoto za chama chetu na ndoto za serikali kuwapata wanafunzi wengi wa masomo ya sayansi, ambao wanaweza kusaidia katika jitihada za kujikomboa wenyewe, kujikomboa.
Kama ni kufaidi waliofaidi kwenye jimbo zima, sijaona kijiji kimejengewa au kata imejengewa shule nzuri kama ya Kabegi. Sasa kwenye hii shule mimi nitapeleka ripoti serikalini na picha zote na waliohojiwa wote, diwani wenu, mwenyekiti wenu, mtendaji wenu, kila kitu nakipeleka. Ninaenda kufukuzia ile 130 iliyobaki ije.